Praise the name of Jesus Christ. So ukiona mtu ako kwa valley, siku moja alikuwa kwa the top of the mountain, na kwa sababu ya msukosuko wa maisha ikasababisha siku moja akajikuta akiwa down. May the Lord help you in the name of Jesus Christ. Nasema Bwana akusaidie, usikuje siku moja ukajikuta katika bonde. Because Ezekiel 37, Bible inasema when the Lord spoke to Ezekiel, aongeleshe mifupa, aongee na mifupa to address that matter, to address that matter, hiyo mifupa ipate kuishi tena. Wakati Ezekiel aliongelesha mifupa, Biblia inasema ilikuwa jeshi kubwa. Kwa hivyo inamaanisha hao watu walikuwa wamekufa, walikuwa jeshi. They were not ordinary person. They were not ordinary people. Inamaanisha hata majeshi sometimes wanashindwa vita, wanakufia kwa milima. Usijifanye ati wewe ni pro sana. Ati mimi niliokoka kitambo, ako kadhambi akawezi niangusha. Paulo anasema kama umesimama, angalia sana usije ukaanguka. Bwana asifiwe sana. Ati mimi ni champe, hata nisipoomba mimi nimebeba neema, nimekaa kwa wokovu muda mrefu. Vile tu unasema hivyo ndio mtu anasemanga anaanguka. Napenda kutoa mfano na Samson sana. Wakati aliamshwa akasema, akaambiwa Filisti ndio wao. Akaamuka hata hakujua nywele imeenda. Ati wako wapi? Wako wapi? Wakamkamata. Mtu amenyolewa nywele kama Brother James na mtu ako na nywele kubwa hivi, huwezi tofautisha kichwa yako kama nywele imeenda ama iko. Alishindwa because wakati nguvu za Mungu zinaenda sometimes hata ni vigumu kujua. Ni vigumu kujua. Nafikiria tu bado ziko hapa. Mungu ako na mimi. Bwana asifiwe sana. Na kuombea kama uko kwa bonde, nguvu ya kuinuka juu tena. Biblia inasema kuna uwezekano wa mti ambao umekatwa kwa harufu ya maji ya kwamba huo mti ukachipuka tena. Na kwa bonde mpendwa, haianzi tu na siku moja. Inaanza na kuanza kupunguza imani polepole pole. Na ile kitu unafanya ndio inatuonyesha kama uko na imani ama hauna. The practices you practice. If you are a giver, inamaanisha you have the faith of receiving. You have the faith of receiving from God. Na mito ambayo haitoi maji inakuanga na maji ya chumvi. Hata samaki hawezi kaa hapo ndani. Inaitwa Dead Sea. Ukienda bahari yoyote inapokea maji kutoka katika mito ingine na pia hiyo inatoa. Maana maji, kuna faida gani maji kuja ikae kwa shimo ingine na kuja hapo uwe ikaa tu hapo, ikae tu hapo, itakuwa dead, haitakuwa na uzima ndani yake. Praise the name of Jesus Christ. If you have faith in God, there must be something that you are doing ambayo hiyo imani inaiunga mkono. Huwezi claim that I have faith God will do something and you are just sitting down. Praise the name of Jesus Christ. Faith ndio inasababisha mtu anatafuta Mungu. Faith ndio inasababisha mtu anasoma neno la Mungu. Faith ndio inasababisha mtu anasikiliza neno la Mungu. Faith ndio inasababisha. Faith comes by hearing and hearing, infinite hearing, infinite. Hakuna siku utasikia neno la Mungu mpaka usikia sasa nimetosheka. Because the word of God is like bread. Umekula breakfast, utakula lunch, utakula supper. Kesho tena utakula tena kesho kutwa. Huwezi sema sasa chakula nimekula tangu nizaliwe ni nyingi sana, I can just now naweza ishi hii miaka imebaki bila kukula. Utakuwa unajidanganya. That's how the word of God operates. You eat it daily, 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 daily. Kila siku. That's why your faith keeps on growing, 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 growing. Ukiona Mkristo amebackslide, kuna vitu fulani alianza kukataa. Kuna vitu fulani alianza kujitenga nazo. Akaacha fellowship. Akasema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu. Aliacha fellowship. Akasema naweza hata ombea kwa nyumba na Mungu asikie. Hiyo kwa nyumba uliomba siku ngapi? I want you to examine yourself. Ushawahi chukua hata dakika 30, mwisho wako kuchukua dakika 30 ukaanza kuomba kwa nyumba yako hivi. Unaweza kumbuka?
Hiyo nyumba yako unasema naweza omba hata kwa nyumba. 30 minutes ukiomba kwa nyumba hivi. When was your last time? Si hata wewe unaona ni mbali, ni kitambo. So do you have faith? Yesu alifika mahali akasema, when the Son of Man shall come, shall he find faith on earth? Wakati mwana Adamu atakaporudi atapata imani? Kwa sababu alijua yani dini inaweza endelea, kanisa zinaweza endelea, lakini faith inaweza kuwa imetoweka. Na nataka kuzungumzia sana, mpendo, unisikilize kwa makini, vitu ambazo hatari ambayo inakuja siku za mwisho isababishe bibi harusi ambaye ni kanisa akose kumfikiria bwana harusi. Wakati nasoma Luke chapter 10, yani nasoma ile mfano wa 10 virgin ambao Yesu alipeana, nasikia moyo wangu umejigonga sana because they paid the cost, all of them 10, wote walimngojea Bwana mpaka at the midnight. Hawa watano unaambiwa ni wapumbavu. Haikufika saa 4 wakasema ati bwana harusi anaonekana hata kuja leo, akafunga virago wakaenda kwa nyumba. They all waited, they all were virgins. Lakini dakika ya mwisho wakafanya nini? Bwana harusi alipokuja kaonekana hawana mafuta ya kutosha. Unaweza kuwa tunangoja kanisani, lakini you don't have stable faith, enough faith. Why am I doing this? Nafanya hivi kwa sababu ya kusababisha mpendo uinue imani yako, uinue. Kuna imani ingine ukiishi nayo utabaki at the same level, utabaki tu at the same. Ukiwa na imani ya kucommand tu 200 ya sapa, wewe utabaki hapo na 200 ya sapa. Faith ni muscle ambayo inaweza grow, ni muscle. Faith ni muscle fulani ambayo inaweza grow, inaweza grow. Lazima tutoke mahali pa kuanza kuongea maneno ya Mungu na midomo, tuingie katika practical area. Jana nilikuwa nauliza msichana wangu, unajua kupika nini? Akanihesabia vyakula ambazo anaweza pika. Nikamuuliza, nani alikufundisha? Akasema mama ndiye alinifundisha. Nikamuuliza, alikufundisha practical ama theory? Akasema nilifundishwa theory. So hiyo inamaanisha hawezi pika kitu, ni kusema anasema. Bwana asifiwe sana. Ukimwambia moto ndio hii, mchele ndio hii, nyama ndio hii, pika hiyo pilau, unasema. Yeye ata recite tu vile mama alimwambia, unaweka hii, unaweka, unaweka hii. Lakini kumwambia sasa ingia kwa moto, itamlemea. Na Wakristo wengi wako katika area ya theory. Practical, unaweza fundishwa gari YouTube, mpendwa, vile inaendeshwa na ujigambe vile unaweza endesha gari, lakini ukipewa gari hivi utaingiza kwa mtaro. Bwana asifiwe sana. So we must come back, we must come out from the place of theory as Christian. Tuingie kwa field. Ambie jirani yako, ingia kwa field. Nataka ukuwe attentive sana. Guza mtu mwambie lazima tuingie kwa field sasa. Tuanze practical. Hii mambo tunasema ya Mungu tutafanya theory mpaka siku gani? Kama sijaitoa tithes hata siku moja tangu niokoke, lazima niingie kwa field niseme, ah, kama mbaya mbaya, sasa acha niekelee. Kama mtu anaekelea bet 1,000 inachomeka haikuji. Lakini kwa Mungu kuwekelea 500 anasema hiyo, yaani anafananisha Mungu na bet hiyo, hiyo ikujangi. Tuingie practical sasa. Practical, wacha na mambo ya theory. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio Mungu anangoja, kwa sababu anajua unajua, lakini kuapply, application of the word of God. Faith, imani inafanya kazi after applying the word of God. Faith ni kuamini na kufanya, applying, kufanya vile amekwambia. Bwana asifiwe sana. Tutoke katika area ya kusema najua, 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 because knowledge without results, mpendwa, hiyo sio knowledge, hiyo ni information. Unaweza kuwa na knowledge lakini hiyo knowledge haina matokeo. Hiyo ni information. Kuna counselors wana counsel watu how to spend money. Vile hiyo wao wako na information, lakini ukiangalia maisha yao they don't have coin. Kwa nini ukipata milioni 20 kabla hujapata pesa unatumia mtu wa kushauri vile hii pesa inafai, vile unapaswa, anakupea information vile unapaswa. Profesa anaweza kufundisha vile unakaa na mke vizuri, lakini yeye amelemewa na ndoa.
What is the problem? Akona information. Na kuwa na information sio mbaya, kwa sababu inaanza na information. After information you have to practice hiyo information umesikia mpaka ikuwe truth ndani yako. After kusikia Yesu anaokoa, I have to test the depth of this word ya kwamba Jesus saved. Nijaribu umbali wa ile neno, how does he save? How does he save? Ni apply faith, nianze kufunguliwa macho ya roho, huwa anaokoa namna gani? Mpaka ikuje kuwa reality to me, ikuwe real kweli Yesu anaokoa. Nisibakie tu mahala hapa pa kusikia Yesu anaokoa. Ndio ulihubiriwa wakati ulikuwa uko na mashida, ukaambiwa Yesu anaokoa na ukakuja ukaombea wokovu, sasa ukabaki hapo. Lakini reality in you kuona Yesu anaokoa haijawahi kuwa reality kwako. Kuna step fulani hujapita. Bwana asifiwe sana. Mama akiwa mjamzito anaweza enda kwa hospitali afanywe scanning, aambiwe uko umebeba mtoto kijana. Naamini amebeba kijana, lakini asipozaa hawezi ambia watu niko na mtoto kijana, because watu wanataka kuona huyo mtoto kijana, unatuambia ako wapi? Huyo baby bouncing girl ako wapi? Tunataka tumuone. Unasema ako kwa tumbo. Tunataka tumuone physically. Wakristo wengi walibeba mimba lakini walikataa kuzaa. Anatembeanga tu na mimba akisema muujiza wangu uko kwa barabara, muujiza wangu. Na hiyo muujiza wewe huja align, hujailocate, hujakaa mahali inafanyikianga. Bwana asifiwe sana. You must push, you must press on, you must, lazima mpendwa. Bible inasema as Zion travails, as soon as Zion travails shall bring forth her sons. Mpaka Zion atravel kuallocate mahali ambapo hiyo switch iko itune mzuri. But if you don't travail, utabeba mimba ukaange nayo tu, sema mimi nimebeba mimba, imefika miezi 11, lakini bado naamini tu mimba iko. And if you are not careful, sometimes vision inakufa because of time lapse. Wakati ukikaa na vision muda mrefu, hata wewe mwenyewe inakushinda kubeba. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asaidie kanisa la leo. Nimesema kuna vitu nyingi sana tu ambazo zinafanyika katika Mkristo mwenyewe, zinasababisha the calling of God, the calling of God upon you, zina sabotage the manifestation of the calling of God. Zinasababisha mwito wa Mungu juu yako unakwamishwa ama hauzaliki vizuri ama unacheleweshwa. We must be very careful. Bible sema wana wa Isaka, they knew the times and season. The times and season. Wakati na majira ya ku Bwana asifiwe sana. May the Lord help us. Nasema Mungu akusaidie. Kwa sababu Wakristo wengi wamepoteza muda. Nisema under the earth kuna vitu mbili ina happen. Happening and manifestation. Manifesting what God has already done on the cross. Kile ambacho Yesu alishafanya kwa msalaba na kumanifest hiyo kitu. Kuna step mbili huwezi ruka, huwezi sema ati kwa sababu Yesu alishafanya sasa. There must be happening and manifestation. It's already happened. It has already happened. But manifestation. You are the one. Ni wewe utaseti. Ujiseti mahali huwa inafanyikia. Uingie katika ulimwengu wa roho pale msalabani. Uapply hiyo damu katika maisha yako. Uapply hiyo ushindi katika maisha yako. We apply by faith. Alafu ianze kumanifest. Wewe sema tu Kalvari Yesu alimaliza. Utakunywa pombe ukisema alimaliza. Hujaiona wahubiri ambao wanahubiri na wanajua Bible. Wanalewa na wanajua Bible. Hujaisikia mhubiri analewa na anajua Bible. Na hiyo Bible ilivunja kifungo cha ulevi. Lakini baada ya huko anasema Yesu anaimba mpaka gospel. Lakini hiyo laana ya ulevi imemkwamilia, analewa pombe mpaka analia juu. Ili happen lakini kwake, lakini haikumanifest. Anasoma Bible kama CRE. But the Rhema word haijai muhit hiyo area, hiyo nyororo imemfunga mpaka hiyo nyororo ikalegea, akasema now I am out. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I must reach to that point ya happening, ya manifesting.
Manifesting God in my generation. Because kuna a lot of weight in our generation, kuna uzito mwingi wa kidunia ambao umekalia mpaka wa Kristo wanashindwa sana, wanang'ang'ana kutimiliza makusudi ya Roho, lakini miili yao inawazuia. Mwili wako umekuwa kama mzigo kutimiliza makusudi ya Mungu. Obesity is not an asset, brethren. Ukiwa na obesity, nasema ni kweli ni ugonjwa, sio kupenda kwako, but it's not an asset, it's not haiwezi kusaidia kwa maisha. Hata ukiangalia wale wanafanya farming of poultry, kuna wandege ambao unafuga. Kwa mfano hawa kuku wa grade hawa, hata akiona mwewe anakuja hawezi kimbia, akikimbia hatua mbili anaanguka chini kwa sababu ya the weight of the body. The weight of the body. Ndio maana anafungiwa ndani mahali ambapo ndege mwewe hawezi akawaona. So Wakristo wengi wako na the obesity spiritually, wamefeed their spirit man na takataka nyingi sana za hapa duniani, mpaka sasa wamekuwa wazito kufly in the wings, the wings of grace of God, to soar in the wings. May the Lord help us. Sijui kama una understand kitu nasema. You are fed because whatever you feed yourself ndio ina manifest katika mwili wako. Wamama siku hizi wanachagua mpaka chakula wanakula ili mwili wao ukae katika shape fulani. Bwana asifiwe sana. Kupunguza mafuta kwa mwili, wanafanya ma exercise. Unaweza jog 2 hours per day ili kupunguza mafuta. You are feeding your, unataka kuwa, yani ukuwe mwepesi, ukuwe lighter. Huwezi dungwa shindano ya vitamin alafu unataka kuwa mwepesi, utaongeza uzito. Ukitembea kidogo unaanza kuwema, unamwaga jasho. Na umetembea tu kidogo umemwaga jasho, nguo imeloa. Alafu unasema ati hata wewe ile mbio inapangwa. Bwana asifiwe sana. We pia ni mmoja wao wanariadha ambao watakimbia huu mwaka. Unataka kushindana na wanariadha wale wamevunja rekodi mpaka wameenda ng'ambo. Alafu unaamkia asubuhi sausage, smoky, mayai boil, chips, kuku. Hata watu ukiwafuata utakuta vizuri kuna vyakula wamejiepusha nazo. Si ati hiyo vyakula ni mbaya, lakini kwao it is not in their lifestyle. Na ni tamu, ni tamu kabisa. Nakwambia sikunywangi Coke, sikunywangi black currant. Nataka kunipea soda labda nikunywe Sprite ama zile kalikali Stony. Ukunywa unakunja hivi sura. Zile ziko na ndimu. Bwana asifiwe sana. Because mwito wake una prefer atumie such kind of food. Hataki uzito wa mwili. Lakini Wakristo spiritually they feed their spirit man with everything. You can watch any video. You don't have restrictions. You don't, huna mipaka, you don't have borders. Unaweza ona simu yako, ukienda kwa katalogi yako umejaza kila video yote, and you are a young man. How will you last in prayers for 1 hour 30 minutes? Kama hiyo ndio imefeed your spirit man. If you start praying, unaanza kufikiria zile pono zenye umeona kwa simu, inakata the anointing of God. Unajikuta you are just a vain man. That's why tunaomba 1 hour, wewe unaanza kuangalia watu, unashindwa hata nitoke nje ama because you are dry spiritually. Ile chakula umekula imeleta uzito kwa mwili wako wa kiroho, umeshindwa kupaa. Umeshindwa kupaa. Tunajaribu kukurusha juu upae, unarudi unaanguka. Ushawahi rusha kuku juu ipae? Ukirusha juu inarudi chini. Kwa sababu ya uzito, si ati haina mabawa. Kwa nini iko na mabawa? Bwana asifiwe sana. Obesity. Obesity ndio inasababisha shetani akiattack, akirusha mshale inaingia haraka kwako. Because huna nguvu ya kukimbia. You cannot soar with wings. Huwezi ukapaa juu. Shetani akikutandika unatandikwa hapo, hafikiri mara mbili. Akisema kesho Huyu ndugu nimwamshe na homa kwa kitanda. Ukiamka asubuhi mapua imefunga. Ai. Haraka tu hivyo. Lakini mtu ambaye ako live spiritually, kuna signs anaanza kusikia. Anaanza kusikia ni kama kuna homa inakuja. Ni kama nahisi ni kama kuna homa, anaanza kufanya kitu. Anaanza kufanya kitu. Anaraise alamu zake, anaanza kufanya kitu, anakemea hiyo homa na inapotelea kabla haijakuja. Kuna wakati mmoja ilikuwa Tuesday, nilikuja hapa kama nimegongwa. Nilikuwa na kihoma kingine, nasikia kichwa inazunguka, inauma tu na hapa mpaka nasema, hey, hii imekuja na fujo sana. But I prayed, when I prayed, I addressed that demon. Sijui vile ilipotea. Kwenda kwa nyumba kulala, kuamka kesho yake nilisikia mwili iko fresh kabisa. Because lazima kama unapenda Mungu akupatie indicators, spiritual warnings, akwambie kulingana na mwili wako kuna kitu fulani inakuja, stand against it. Iseme kugonjeka homa ni mbaya, lakini how can you unagonjeka homa wiki mbili mfululizo, unafuta mapua wiki mbili mfululizo, mpendwa, unameza kaluma haisikii, unachemsha ndimu unakunywa haisikii, unakohoa kama hey. Bwana asifiwe sana. Wiki mbili mfululizo, ingia na hiyo issue kwa ulimwengu wa roho, paa nayo. Unajua ukitaka kuua nyoka huwezi iua kwa territory yako kwa urahisi. Ndege akitaka kuua samaki, an eagle akitaka kuua samaki hawezi akamuua akiwa kwa maji. Huwa anaenda anamchukua kwa maji, anaenda na yeye juu. Samaki akitoka nje ya maji, kufa kwake ni rahisi kuliko akiwa kwa territory yake. Sasa Wakristo wengi mapepo wanakabiliana nayo wako in the same, wako katika territory yao. Unapigana na mtu kwao. Yesu alisema you cannot, huwezi chukua vitu ya mtu mwenye nguvu bila kumfunga kwanza. You bind the strong man, alafu uchukue vitu zake. How can you bind the strong man in his own territory? Lazima umbebe, umtoe kwa territory yake, maana hapo ndio ako na stronghold, hapo ndio ako na usemi. Umtoe hapo, umpeleke mahali ambapo hana sei, huko ndio utamnyonga kwa urahisi. Wapendwa, tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amen. Ndio nimesema naongea kuhusu mambo ambayo yanalegeza waumini ama believers na yamesababisha unafikiria tu uko sawa, because if you do the word of God, neno la Mungu ndio linatupima. Unaweza enda kwa hospitali uambiwe wewe hufai kutoka hapa, utakufa. Na wewe kwa sababu unaweza tembea tembea kidogo, fika hapo nje, rudi, uone kama unakunywa maji, unakunywa uji kidogo kidogo, unakunywa soda. Ah, mimi niko sawa, sema niachilie tu. Daktari anakuambia hujapona bwana, hakuna mahali unaenda. Anajua. Anajua ukienda kwa nyumba ukae siku mbili atasikia umekufa. Na wewe umejikaza sema, sasa unaona sikuwa natembea, sasa nimeanza kutembea. Anajua. Unaanza kuacha dose dawa yako tu kwa sababu umeona mabadiliko. Si hata kumeandikwa umalize dozi yenye imeandikwa hapo. Na neno la Mungu ndio linatupima, linatupima lione tumesimama wapi. Wacha kujipima vile watu wanasema tafadhali. Wacha kupima Ukristo wako vile watu wanakuambia. Vile watu wanakuambia maoni. Ati siku hizo umenona, siku hizo umeanza kujenga. Wewe unasema tu ni Mungu mazee, ni Mungu, ni Mungu. Wewe endelea hapo na ni Mungu. Siku hizi mambo yako yameanza kwenda. Pima maisha yako na the word of God, the word of God, the word of God. Vile unaona daktari anawekea mtu kitu hapo kwa kifua akipima, anamsikiliza. Nasikiliza heartbeat. Hivyo ndio neno la Mungu linakupima. Matthew 24:12. Kama uko na Bible ufungue Mathayo 24:12. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Kwa maana uovu utaongezeka, upendo wa wengi utapoa. The love of many shall wax cold, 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 cold. Because upendo wa Mungu kwa mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza fikia hizo degree, iko juu sana. Na Mungu anatarajia Hata mwanadamu arejeshe mkono wa hiyo upendo kwake. Because God loved you, he gave. And you love him. What do you give? What do you give? Ask your neighbor. Unapeanga nini Mungu wakati wewe unampenda? When you are claiming you love him, unampeanga nini? Hiyo Mungu unasema unampenda, unampeanga nini? Upendo iko in exchange, sio tu ati sema unapenda mke wako ama mume wako na hakuna kitu unafanya. Hata mzee akikuja kwa nyumba amechoka, hautayarishi kachai umwambie, hata kama hakukuwa na escort, mume wangu ushikilia kwa kachai ukunywa kunywe. Anaweza kuwa hapo na 100 kwa mfuko akwambia ndio lete mkate. Lakini wewe akifika unamwambia, sio unajua hii nyumba haina kitu. Lakini kuna sukari hapo na maziwa. Unaweza chemsha chai ulete hapo. Unakaa mnaangaliana hivi. Kama alikuwa na pesa atatoka nayo, usikia amekunywa chai kule kule nje kwa kibanda. Kumbe uko na pesa lakini hutaki kutoa. Kuna style hiyo pesa inatolewa. Praise the name of Jesus Christ. Siku za mwisho uovu utaongezeka, na hiyo uovu itasababisha upendo wa wengi. I am still asking this question. I don't know if I'll find an answer. Katika siku za Daudi alisema, I shall dwell in the house of the Lord forever. What about our days, brethren? What about our days? What about our days? And I shall dwell in the house of God forever. Kingine akasema ya kwamba ni heri hata nikuwe gatekeeper katika malango ya Bwana, ukuwa kukaa katika vikao za watu wa uovu. Can you imagine being a gatekeeper? You don't know what is going on inside. Hujui nini inaendelea ndani. You are just at the gate. Kama wale mabawabu walikuwa pale katika lango. Hata tukikula huku makuku tukisherekea, they don't have idea. Wao labda atakuwa tu anasikia harufu huko, anasema na huko ndani ni mambo. But Daudi anasema ni heri hata nikaage tu hapo kwa gate kuliko kukaa katika vikao za dunia. And the man is crying unto God, restore unto me the joy of salvation. Restore unto me. It means that salvation has its own kind of joy, ambayo hiyo joy haiwezi ikapatikana kwa dunia. Na ndio wana wa Mungu wanatoka kwa salvation, wanaenda kutafuta joy kule duniani. Wanaenda kutafuta furaha pale duniani, mambo ya kuwafurahisha, because they have lacked the joy in the house of the Lord. Why have they lacked the joy? Kwa nini wamekosa furaha katika nyumba ya Mungu? Kwa sababu wamekataa kutravel mpaka wafika katika hizo dimensions ambazo zina supply the joy of the Lord. Because the joy of the Lord haifanyiki tu kusema nimeokoka. Kuna wings of grace ambayo mtu anasoa nazo, unapaa mpaka unafika mahali ambapo Paulo anasema rejoice in the Lord and always I say rejoice. Sio rejoice in your pocket. Sio rejoice kwa sababu nimenunua Range Rover mpya. Sio rejoice kwa sababu nimenunua TX. I rejoice in the Lord. And I always rejoice in the Lord. Where is that joy, ancient joy of the Lord ambayo ilikuwa katika kanisa? Bwana asifiwe sana. Oh, may the Lord help us. Wapendwa, ilikuwa inafika Saturday, inaanza kufikiria Sunday. Sunday itafika lini? Si hii Sunday ifike haraka. Niende. That is the same thing that David is about. Wewe ukiona ati kwenda kanisa tu, kwenda kanisa imekuwa mzigo kwako, umeanza kupoteana na Mungu. Hivyo tu. Hivyo tu. Responsibility, the burden of God imeanza kuwa mzigo kwako. Kuna shida. Kuna shida. And if we raise this generation the same way, tutawapoteza. Tutawapoteza. Ukianza kulea watoto wako katika hiyo njia, utawapoteza. Sasa tena kesho ni Sunday. Nasikia tu nimechoka, sijui niende ama nisi. Utawapoteza. Because something you don't value, don't expect your children to value it. How? How will they value? Watavalue aje salvation? Hata wakiona ile sadaka unaenda nayo kanisani, you don't value your God. Naona huyo hata Mungu wake ni kama mama ameenda kutoa mbao kanisani. Sasa mama, Pia na yeye mzae sasa. Bwana asifiwe sana. Na expect mtoto wako atoe 200 kama unatoa mbao. Bwana asifiwe sana. Because the joy of salvation, the love of many, the love of God, the love of God in you. Tukianza kupima kila moyo wa mtu, tupime Mama Peter, unapenda Mungu kiasi gani? Pastor Martin, upendo wangu kwa Mungu umefika namna gani? Sister Stella, ni degree ngapi saa hii? Dada yangu, ni degree ngapi saa hii? Tutaanza kuona inashuka inapanda, inashuka inapanda, inashuka inapanda. Playing the wacha sasa mambo ya ati naenda kanisani ili ati praise and worship inakuanga mzuri sana. Sasa wachana na hiyo. Ati sijui naenda niombewe. Wachana sasa na hiyo kwanza. The love of God in you. Upendo wa Mungu kwako umefika wapi? Umefika wapi? Because you don't value what you don't love. You cannot value. Huwezi ekeza kwa kitu ambacho upendi. Tuambiane ukweli mpendwa. Mahali hujapenda. Samson aliekeza mpaka nywele kwa Delilah because he loved him. He loved her. Alimpenda akavalue mpaka akasema ni heri hata nimwambie macovenant zangu zote na Mungu. Sinampenda kwani iko nini? Iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Now, because iniquity shall abound, that's why the love of many shall grow cold. The iniquity, the mashida za maisha, machangamoto, mashida, na hizo ndio zinaongeza weight, weight, weight. Pendwa, hata kama ndege huwa inapaa, ndege ya watu 12 huwezi bebesha container alafu iambie ati ilete hapa kesho. Sijui sasa kama utanielewa. Hata hawa ndege ambao wanapaa huwezi chukua, hata kama tai anaweza beba mbuzi mzima, huwezi patia ndege mdogo ati mbuzi abebe, atabebe hao wapi? Kama bawa kamoja kanatoshana hivi, unampea mbuzi hawezi beba nayo, hawezi paa, hawezi paa. So iniquity ama uovu mara nyingi una pull mwanadamu down. Uovu pamoja na changamoto za maisha, the troubles of life, the confusions of life. Ina shift your focus and ina drain your energy of soaring. Ina drain your energy. Kinataka nikuibie siri moja mpendwa, jifiche katika maabudu, kuabudu Bwana. Kila mtu ambaye Mungu amemuokoa ama amemkomboa, kuna tu learn how to approach the seat, the throne of God. Kuna tu kitu huwa anasikia alafu inamquicken. Inamquicken kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Umepita, kuna vile labda Mungu amekudesign. Kama uko chini sana ukisikia worship ambayo inaenda mbinguni, unasikia umechangamka. Kama umemwagiwa maji warm. Unachangamka katika Bwana. Si ulan wakati uko chini, jifunze kusikiliza hiyo worship. Deacon James, kuna wakati labda unaweza kuwa uko chini sana, ukisikia mhubiri fulani, alafu unasikia spirit yako inakuwa quickened. Si utumie hiyo sasa kama njia yako ya kujiinua. Wakati uko chini unamwekelea, unamsikiliza dakika 30, unaanza kusikia umeanza kuinuka, unaanza kusikia umeanza kuinuka. That is wisdom. That is wisdom. Usingoje uende chini mpaka ufike kwa vale uanguke chini ukuwe mfupa mkavu. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe na system ambaye Mungu amekutengenezea wewe at personal level. Ukiwa uko chini, nilisikia watu wakiulizwa mahali tulikuwa meeting, at when you are down what do you do? Watu wanajibu majibu ya upuzi. Sikia mwingine anasema huwa anawekanga balloon hewa alafu naanza kuitoa pole pole, nasikia mzuri. Sema sasa. Na ni mama mzima sasa huyu. Hiyo balloon hiyo hewa ikiisha stress itaendelea ama itakuwa namna gani? Mwingine anasema wanaendanga TikTok naona katuni za watoto. Mzee mwingine anasema huwa anavuta bangi. Mwingine anasema huwa anaenda kunywa pombe. But you as a believer, what do you do? Unaenda kuvuta bangi?
Wakati umesukumwa kwa ukuta kabisa, unaona hapa niko attached na this wall, what can I do? Hii muda yote umekaa kwa wokovu, lazima uwe umesoma. Wakati niko chini nikifanya hivi, kuna mwingine tu akiwa chini akienda kwa Bible akaanza kusoma Psalms, Psalms of David, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Anasikia moyo wake ni kama unamwagiwa maji baridi hivi, sema the Lord is my shepherd, hiyo kesi iko settled. Anakuwa tena ako vibrant. Bwana asifiwe sana. Identify your own. Angalia mahali Mungu huwa anaongea na wewe na ustick, ukae hapo, ukae hapo. That's how you maintain your position in the presence of God. You maintain, because sometimes inafika mahali mpaka Mkristo anaanza kuongea mambo negative, and God is not interested in the murmurings, katika kulalamika, complaining and murmuring. Bwana asifiwe sana. Aliua wana wa Israeli, aliwaletea nyama wakakula mpaka ikatokea kwa mapua, kuprove ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Iniquity shall abound, and the love of many shall grow wax, shall grow cold, shall wax cold. Praise the name of Jesus Christ. Upendo wa wengi kwa Mungu utapunguka. 2 Timothy chapter 3, 2 Timothy 3. Kama umefika Timotheo wa pili sema amen. Sura ya 3 mstari wa kwanza. This know also that in the last days perilous times shall come. Katika siku za mwisho hatari itakuwa, nyakati za hatari zitakuwa. Hiyo hatari unaona hiyo si ati ni kitu mgeni, ni kitu ilitabiriwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo hatari ambayo unaona si ati strange thing ati imetoka kwa Mungu ati sasa kutakuwa namna. Usianze kupanic kusema sasa hata Mungu. No, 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 no. For men shall be lovers of their own selves. Men shall be lovers of their own selves. Na kama kuna idol kubwa ambayo wanadamu wameiwekeza sasa, ni idol ya maisha yao wenyewe. I say may the Lord have mercy on us. Yani ume idolize, watu wana idolize their lives more than God. Na Yesu alikuwa anafundisha mahali akasema, whosoever shall save his life shall lose it. Whosoever shall lose his life for my sake shall save it. Shall save it. Shall save it. Ask your neighbor, are you saving your life or losing your life? Bure unapoteza maisha yako ama unayapata sasa? Kwa sababu lazima tuelewe mpendwa, vile tunaendelea kumtumikia Bwana na kumtumainia Bwana. Kama kweli tunaokoa maisha yetu, tunapigana nguvu zetu kuokoa maisha ama tunayapoteza. Na ukiona kitu ambacho Yesu amesema kwa Bible kimeandikwa na red, na hiyo kitu usicheze nayo. Hiyo mstari, ati kama utaokoa maisha yako kung'ang'ana. Mungu anakuita kwa intimacy, anakuita kwa fellowship. Alafu wewe uko busy unasema saa hii sasa ndio saa customer wanakujanga. Wacha niangalie target kama sasa. You are saving your life. You are saving. You shall lose it. Praise the name of Jesus Christ. You shall lose it. This is the master himself speaking here. Ya kwamba hiyo upendo umewekeza sana kwa maisha yako yote, ukasahau kupenda pande nyingine. Unaweza jenga mnara miaka 13 na Mungu aibomoe na siku moja. Because you are, naweza onekana naongea niko rude, but this is the word of God. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema, mpendwa. Watu wengi lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Asifiwe sana. Kupenda fedha kuliko Mungu.
Ukiwa na appointment na Mungu, deal ikitokea 500 peke yake, unaachana na hiyo appointment. Umependa fedha kuliko Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo hata watu wapendani kanisani. Yaani nashangaa niliandika Mama Monica amepoteza mama yake mzazi. Hata mtu akusema tu pole sana, Mungu akutie nguvu. Kanisa mzima hakuna. Bwana asifiwe sana. Hata wacha kutoa pesa, kusema tu Mungu akutie nguvu na kuombea, ama hatukuona labda. Bwana asifiwe sana. Watu wanajipenda, watu wanajipenda, wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe sana. Watu wako kwa biashara zao, watu wataki kusumbuliwa. Watu wanataka kusumbuliwa mambo ya wengine. Wewe wacha bwana, mimi. Bwana asifiwe sana. Wenye kupenda fedha ni time out of 24 hours ni masaa mangapi unatumia kufanya mambo yako? How many hours do you spend doing your own things? And how many hours do you spend doing God's things? Wengine unaweza jitetea useme ati pastor, ukijua vile nimepigwa na shida, vile niko na mabills mingi zinaningojea, vile saa hii maisha yangu ni magumu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nahimiza hapo viongozi la Sunday vile nilikuwa na maisha magumu wakati nilipata ndoa, but I still trusted in the Lord. I am the same one ambaye nilikuwa naamka Jumapili kanisani nabeba speaker. Speaker ingine ilikuwanga kwanza ndo ndefu kuliko hii. Na sijui ilikuwa imetengenezwa na mbao aina gani. Ilikuwa speaker mbili. Hiyo mbao ilikuwa mzito na kuambia. Nakumbuka siku moja nilianguka nayo karibu initegue bega, nikijaribu kutoa kwa store na ikagonga juu. Ikigonga juu baadaye ika backfire, karibu inigonge mguu. Wakati nilitangaza kuoa huyu mke wangu, before 3 months tukafutwa kazi. Kabla ya miezi 3 tukafutwa kazi. Wewe unasema labda uko na shida sana ndio maana you cannot serve God well. Nikafutwa kazi na nimetangaza harusi miezi 3, ilionekana kama miaka 3 mbele yangu. Unalala hivi unaota mmeshafanya harusi, ukiamka bado mambo imeuana. Mpaka nikataka kuambia yule askofu alikuwa atunganishe, cancel tu hii mambo bwana tu. Cancel tu hii mambo tu, tujipange vizuri. Na tumeshatangaza kanisani, tumeshatoa kadi kila kitu. Mtu anakuambia pastor, natamani sana kupima nguo lakini nimepungukiwa na pesa, na anaona kabisa hauna kazi. Bwana asifiwe sana. Na kazi ikapotea na ikapotea kabisa. But nikiendelea kutumikia Mungu na nilikuwa mchungaji. I was just a man of God in those days. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaomba, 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 muujiza ikafanyika, harusi tukafanya mzuri. But after there, mtu akaniita mjengo kule Bellevue, Mombasa Road. Na saa hiyo nakaa baba dogo. Nilikuwa naamka saa 10 usiku ili nipate gari ya 10 bob kufika town. Saa 10 na kazi unaingia saa 2. Ukifika town unakaa kaa ukakae kupambazuke kwa baridi. Ndio sasa uanze kutembea mguu polepole ukienda site. Na nilikuwa natumikia Mungu. Sunday asubuhi ungenipata hapo naunganisha maspika. Hata you cannot. Huwezi jua. Wewe tu kashida kadogo unasema hapa Mungu ana. Yaani nilikuwa na trek. Nakwambia nilikuwa na trek kutoka Baba Dogo mpaka Donholm. Naenda kesha kwa mguu. Wewe unasema una fare na unatoka hapa Kingston kuja tu hapa ushirika. You love your life. Unajipenda sana kuliko Mungu. Be very careful. Unajipenda, unajipenda brother. Unataka ukue pampered. Yaani ile kitu unataka ukiomba Mungu mara mbili kama haja provide unavunjika moyo. Mara mbili. You are joking. You are joking. Unataka kutembea kwa barabara ukikunywa soda na maji kwa chupa. Sisi hata hiyo maji kwa chupa hatukuwa nayo. Utoe hapo maji. Hata kuna kanisa nilikuwa nahubiri, ukimaliza kuhubiri unaletewa maji ya fereji kwa tapu unakunywa hapo. Bwana asifiwe sana. Mwito sometimes huwezi elewa. Sometimes Mungu anapima moyo wako mpendwa. Labda hiyo situation ndio Mungu anatumia kupima moyo wako. Kama utasustain ile mawimbi inakuja mbele, anaanza na hapo hiyo.
I did not love myself. Yesu alisema they overcame him by the blood of sprinkling and by the word of their testimony, which is the word of God. And a third qualification, they did not love their life unto death. Hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Wakristo wengi wanajipenda. Hata wakisikia ibada ikisha hapa tunaenda kuombea dada fulani ni mgonjwa, anasema wacha wale wakwenda waende. Yaani yeye maisha yake hataki kustep katika mata ya mtu mwingine, yeye ni yake na yeye na yeye na yeye. Hii injili utaona ni kali, lakini that is the truth of the gospel ambayo Yesu alifundisha. Wapendwa, kujipenda kumejaa sana katika makanisa. Praise the name of Jesus Christ. Kutoka kazi unafanya mpaka overtime na ulipi. Overtime 1 hour ilikuwanga 20 bob. 2 hours 40 bob mpaka saa 12. Unatembea kwa barabara mpaka unabaki peke yako. Na mimi ni mchungaji, watu wanabaki wakiingia. Unaingia kwa nyumba saa 4 na utaamka saa 10, ukumbuke hivyo. Bwana asifiwe sana. But you are still serving on the altar. Ukienda Jumapili umechangamka, hata watu hawawezi jua pastor amegongwa na nini. Umechangamka, unahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu wa kujipenda, watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Bwana asifiwe sana. Na wengine watakuwa makanisani. Kiburi ni kuona ya kwamba mimi ndio napaswa kuwa mahala pale. Kama sijatambuliwa jina langu hapa, na kama hawa wanitambui, yani unaenda namna gani sijapewa kipaza sauti leo? Kujipenda, yani wewe unataka utembee kama paka, matope isikumwagikie, issue ya mtu mwingine isikuguse. Wewe you are just like umetolewa mbinguni ukaanguka. You don't want to cooperate with others. Kisikia kuna kuanga na maombi, nasema hiyo maombi yao hata hawana wisdom ya kuomba. Mimi sasa natafuta yule mwenye anaomba kama Joshua Selman. Huko sasa ndio naweza ingia. Yani you want to set yourself as odd one out. Praise the name of the Lord. Kujisifu, kujipenda. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani. Bwana asifiwe sana. Ona hii mambo yote Paulo ameandika hapa. Shukurani hakuna. Wazazi watii wazazi. Wazazi ni mtu yote ambaye mzazi wako ama mzazi wako wa kiroho, ukiambiwa hivi wewe unaenda hivi. Ukiambiwa hivi wewe unaenda hivi. Wasio safi. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Wasiotaka kufanya suluhu. Yaani shida ikipatikana, instead ukae chini muongee, unarusha mikono, acha ikae ile itokee itokee. You are not ready for conversation. Issue yote ikitokelezea, kiitwa brother, sister, kuja tuongee. Sema ah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sasa uko juu ya wote, nani atakwambia kitu? Create for yourself authority ambayo iko juu yako mpendwa. I cannot dictate you, but create for yourself a higher authority ambayo ukiingia kwa makosa unaweza onywa na ukakubali makosa yako na ukanyenyekea. If you are just ukiishi kama mlima ambao, yani ukiishi kama highland mpendwa, unaweza anguka kwa mashimo muda mrefu. Na ndio vizuri hata kama ni gari iko kwa barabara uko mbele, ni vizuri ukue kuna gari nyingine na kufuata nyuma. Naweza kuja kwambie kuna mlango hiyo lori yako mlango imefunguliwa, utaangusha mali. Lakini unataka utembee kwa barabara hivi peke yako, unaweza enda loss kama hujui. Bwana asifiwe sana. Kuwa na mtu anakufuatilia nyuma. Wakati Daudi aliingia kwa dhambi, it took Nathan. Nathan akamwambia, bwana wewe, hiyo makosa imefanyika. Hiyo hukumu unaachilia wewe ndio unafaa utandikwe nayo. Akanyenyekea akasema, because he surrounded himself na mtu ambaye anaweza muonya na arudi chini. Lakini what about King Saul? When he was warned with the man of God Samuel, akaingiza ukora ndani, akaingiza ukora ndani. Akamwambia sasa ufalme wako wewe umeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Tuko verse 3, si ndio?
Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiojizuia kufanya mambo ambayo hayawahusu. Siku ya leo Wakristo ni wakali sana. Ukimwambia dhambi yake anakuambia wewe wacha kufuatilia maisha yangu. Injili, unajua injili inafuatilia maisha yako. Injili ya Mungu ambayo ifuatilii maisha yako. Injili lazima ikufuatilie. Tujue jana ulilala hapo Brother James. Sister Gladys akuja kulalamika, lazima tukuite tukwambie bwana, hii yako. Usianze kusema ati mnafuatilia maisha yangu. Tunataka ufike mbinguni. Tunataka ufike mbinguni. Ukiuliza la Sunday kwa nini ulikuwa kanisani, usione ati tuko na kuoffend. Tunataka tujue ulikuwa wapi. Because soldiers wazuri wanatembea, hata mwingine akipigwa risasi wanambeba wanaenda na yeye. Hawezi mwacha waache huyu akufie huko, hapana. Unaona ndege inakuja, wanapiga simu, ndege inakuja inamchukua, wanamweka kwa ndege, wanaenda kumfanyia matibabu, wengine wakipigana kwa site. Lakini wanataka tukuache tuseme ati mimi nashughulika na maisha yako, kila mtu na maisha yake. Hivyo ndio tutafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali. Unakuwa mkali kabisa, useme yule mama achana na maisha yangu, yule mzee. Ukiletewa injili na mama Peter unamwambia sitaki kuona kwa hii nyumba yangu. Unakuwa mkali kabisa. Bwana asifiwe sana. Wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao wanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Anasema hao nao ujiepushe nao. Having a form of godliness but denying the power thereof, from such turn away. Wanasema wameokoka lakini wanakataa nguvu za Mungu. Wanasema wameokoka lakini wanakataa neno la Mungu. Wanasema wameokoka lakini wanakataa kanuni za Mungu. Acha tumalize na Luka. Time yangu imeisha. Acha tumalize na Luka sura ya 9. Umefika hapo? Verse 23, and he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Kama Bible ni yako, underline the word daily. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nimesema carry the cross day. Si ati siku moja ya Jumapili. Kila siku. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Fika mahali yaani uone aibu msalaba. Hata kama msalaba inasababisha ufutwe kazi, sema hata kama nitafutwa, lakini wacha nifutwe kwa jina la Yesu Kristo. Nisema kuna siku moja tutakaa mbinguni. Na mbinguni kulingana na vile nafahamu ni kama kuna sections kulingana na ile kazi mtu amefanya hapa duniani. Kuna watu utasikianga tu ati Paul anakaa ile estate, lakini kumfikia itakuwa ngumu. Elijah, ukitaka kuona Elijah lazima upande malaika fulani, hiyo malaika hata huwezi afford. Sababu ile mambo hiyo jamaa alifanya. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unataka ubembelezwe ndio ukuje fellowship, na Elijah yeye alikuwa anaweka fellowship yake binafsi. Anapanda mlima anaua manabii 450. Alafu nasema ati tumekaa kwa meza moja. Joseph alikimbia usherati, akaacha nguo yake akakimbia. Wewe usherati ndio ulikuwa unatafuta kwa milango. Usherati kwa wapi? Unataka ukae na Joseph meza moja muongee nini? Bwana asifiwe sana. Unataka ukae as John the Baptist alinyongwa, alikatwa kichwa kwa sababu ya kuonya mfalme macho kwa macho, akasema hata ogopa kumuona dhambi. Wewe ndio mnaendelea kuficha ficha dhambi. Unasema mkae na yeye kwa meza moja muongee nini? Bwana asifiwe sana. Yesu anasema kila mtu atamlipa kulingana na kila mtu atalipa kulingana na kazi yake.
Na kazi itapimwa kwa moto, si ati inapimwa kwa ratili. Ratili huko mbinguni ni moto. Kama kazi yako ni nyasi, itayeyuka tu hapo hivyo, ubaki usema. Na si nilikuwa naenda kanisani. Na hata si nilikuwa natoanga ushuhuda kwa madhabahu. Ai, kwani kumeenda na wewe, hiyo mambo yote umesema weka hapa. Anawasha kibiriti chua. Within few minutes imebaki jivu. Ndio kazi ulifanya, unaona sasa. Mwingine atoke huko kama anatembea tu pole pole. Hata aongei mambo, sema kazi yako iko wapi? Ndio hii hapa. Unaweka kwa moto. Inachomea, wanachoma, hakuna kitu inachomeka. Inameremeta kama gold, nasema wow. Bwana asifiwe sana. Hiyo kazi yote mtu anafanya kwa sababu ya upendo ambao anapenda Kristo. Kama mtu ananipenda, wacha amke kila siku anifuate. And let him deny himself. Inafika mahali pa kudeny yourself mpaka ile kitu uko nayo. Si kuna mtu alifuata Yesu. Alikuwa amebakisha kujikana. Yule kijana aliyekuwa Yesu alimwambia auze vitu zake, alikuwa amebakisha kujikana. Because kama hujakataa mali yako bado hujajikana. Yesu akamwambia unasema vizuri, umefuata sheria za Musa zote. Kuna kitu moja hujabakisha brother, hujajikana. Hiyo vitu na watchingi bado hujajikana. Hiyo maana mwili inataka hiyo. Bwana asifiwe sana. Hizo sites zenye unaendanga kutembea, hizo party unasema party after party, hujajikana. Kwa sababu mwili ukiwa hapo uko nyumbani. Mwili ukiwa hapo unasherehekea uko nyumbani, hujajikana hiyo vitu. Zile pesa za watu naibanga, au hujajikana hapo. Ni kujikana kusema na mimi na huyo mama ex nimemblock. Huyo jamaa ananichat chat kiujinga, message za ujinga, nimemblock. Hiyo ndio kujikana. Akamwambia bwana, siuze hivi vitu yote uko nayo na uuzie maskini ukuje tufanye evangelism. Jamaa alikuwa amefurahi akisema sasa huyu jamaa. Jamaa akainama chini akasema sasa huyu ananiambia nini? Wewe unajua vile niling'ang'ana kupata hivi vitu. Akasema mambo ya kung'ang'ana wachana naye. Wewe uza hiyo vitu kuja unifuate. Jamaa alienda kama ameinamisha kichwa. Wakati Elijah alimrushia Elisha mantle. Elisha alikuwa analimisha ng'ombe wake 12. Anasema hata hakuona dhamana yote tena kwa hiyo ng'ombe. Na si hata Elijah alikuja na kama ako na TX ama gari mzuri. Elijah kwanza hata mvalio wake alikuwa anajifunga tu mashuka tu na mshipi hapo. Amwambia bwana kuja tuende. Elisha akasema umesema aje master? Ningoje tu dakika kidogo niende nipatie watu wangu habari ya mwisho. Akaenda akachinja hizo ng'ombe zote. Yaani kujikana, kujikana mpendwa. Hiyo vitu imekushikilia mingi ndio inafanya hata kupaa kwa ulimwengu wa roho. Unaona maombi ikiwa mzito. Unaona kusoma Bible ikiwa juu umeshikwa na vitu mingi sana. Uko na stress ya rent, uko na stress ya maji, ya stima, uko na stress ya kusomesha watoto. Bwana asifiwe sana. Akamfuata huyo kijana akaona, siwezi uza hizi vitu. Yesu akasema ni vigumu sana tajiri kuingia katika shindano, katika tundu la shindano, kuingia mbinguni kuliko ngamia kuingia katika tundu la shindano. Bwana asifiwe. Katika shimo la shindano ati ngamia anaweza pita na hiyo nundu yake aingie mzuri. Tajiri naye kuingia mbinguni. Na mambo mengi umejitajirisha nayo ya hii dunia, mambo mengi umejitajirisha nayo. Moyo wako umekuwa tajiri. Ndio Bible inasema wamebarikiwa wale maskini wa rohoni. Maskini sio physical riches ama poverty, spiritual. Umaskini, moyo wako kila mara unatamani kuona Mungu. Ukisikia mahali kuna mkutano wa Injili, unafunga kazi haraka, unaenda. Ukisikia hata kuna crusade hapo, unainua hapo mikono, uanze kuatua, tuseme kwani huyo mama ameokoka. Unataka kusikia neno la Mungu. You are desperate, uko na njaa, uko na njaa ya mambo ya Mungu. Ukisikia tu TV kama ulikuwa una watch nyimbo fulani, usikie pastor amesema, nao mtazamaji Bwana asifiwe, una change haraka. Hiyo sasa na hiyo maneno tumeshasikia neno mpaka tumechoka. Bwana asifiwe sana. Nakuletea neno la Mungu, wewe umesha shift. Hiyo mahubiri angoje Sunday, angoje Sunday.
Yaani hata mtu akianza akipanda kwa gari yako yenye huko umepanda hapo, watu wakianza kumuinukia, hata wewe unamuinukia hapo na unaenda kanisa. Wale watu wanainukianga wachungaji kanisani, unafikia wengi wanakuwa kanisa Jumapili. Kina namwambia ngoje Jumapili, sasa tuko kwa safari, aache kutusumbua, wanatupigia kelele. Na Sunday utakuja hiyo Jumapili kanisani. Unapiga nabii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watajipenda na watapenda mambo yao. Huyo mtu abebe msalaba anifuate kila siku. Yesu mwenyewe akasema mtu yeyote akishika shamba aende kwa shamba, akishika jembe aende kwa shamba, alafu aangalie nyuma, he is not worthy. Unaona vile hiyo kitu ni ngumu. Yaani hatunaendelea kulima, si hatumeacha kulima. Unaendelea kulima lakini unaangalia nyuma, you are not worthy. Si kuna watu wengi wanafanya wokovu lakini wanaangalia nyuma. Ndio Yesu anasema you are not worthy. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Amplified Bible. And he said to all, if any person wills to come after me, let him deny himself, disown himself, forget, lose sight of himself and his own interests, refuse and give up himself, and take up his cross daily, follow me. Live steadfastly to me, conform wholly to my example in living, and if need be, a dying also. Verse 24. Whoever will preserve his life and save it will lose it, will lose and destroy it. But whoever loses his life for my sake will preserve it and save it from the penalty of eternal death. For what does it profit a man if he gains the whole world and ruins or forfeits, loses himself? Maana kinamfaidi nini mtu kama anaweza pata dunia mzima? Ni vigumu sana kupata dunia mzima. Lakini Yesu anasema itakufaidi nini upewe continent zote za dunia, ndege zote dunia mzima zikuwe zako, kampuni zote za dunia mzima zikuwe zako, uishi kama Elon Musk unaweza fanya kitu chochote, lakini your soul ipotee, itakufaidi nini? Itakufaidi nini? Kuna nataka you mark my word wakati namalizia. Kuna kitu ambacho shetani Biblia sema no weapon formed against us which shall prosper. Usifikirie tu ati weapon ya shetani ya kuletea magonjwa ama kuvunja ndoa yako ama kuleta mashida. Mojawapo ya weapon ya shetani ni ku create excuse where unnecessary. Mahali excuse haifai, anakuonyesha kama ni excuse lakini ni weapon. Kwa sababu hiyo excuse ana weaponize kwa njia gani? Hiyo excuse ndio itasababisha ukatae kufika mahali pako ambapo kuna uzima, ambapo kuna matumaini, ambapo kuna breakthrough. Wale wakoma wanne walikuwa na excuse ya kwamba wao ni wakoma, lakini hawakutumia hiyo excuse iwazuie kufikia mahali pao pa breakthrough. Licha na kuwa na excuse ya ugonjwa, kutupwa, kukataliwa, waliamka wakasema we shall not excuse ourselves. Tafadhali, hata kama sisi ni wagonjwa, msitudharau. Usinidharau hata kwa sababu nimefungua nyumba, hapana. Hata kama sina kazi, wachana na hiyo, mimi niko mzima katika Kristo, nitafanya kile napaswa kufanya. Bwana asifiwe sana. Wakasema hii excuse mimi haitanikamata, hapana. Bila naona ikinikamata itasababisha nikufia hapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo excuse nataka uione kama weapon ya shetani. Hiyo inasababisha ukose kutembea katika haki na Bwana. Hiyo ni weapon ya shetani ambayo within 10 years itasababisha uendelee kukaa hapo mahali uko. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo excuse, angalia vile utaitengeneza ikuwe opportunity ya kustep katika breakthrough yako. Kichwa inaanza kuuma wakati wa fellowship. Hiyo ni excuse, kweli hatujakataa. Lakini katika hiyo sema hiyo, na hiyo kichwa inauma, mimi nitaenda. Bwana asifiwe sana. Na hiyo miguu inauma, mimi nitaenda. Wacha nikufia hata huko. Uone vile sasa Mungu atasema kumbe huyu mtu ako serious. Because No weapon formed against us which shall prosper. Imekuwa tayari formed, si ati haiko. Hiyo weapon tayari iko. Lakini wewe utasema hiyo weapon haitafanya kwangu. Haitafanya kwangu. Unajua shetani ako na tactics sana mpendwa. Anaweza ngojea Sunday. Yaani wakati unajiandaa kwenda kukutana na Mungu, ndio shetani analetanga kitu ya kuzuia. Na mimi nilionanga hivyo sometimes wakati nafanya kazi siku za fellowship, ndio mara nyingi huwa napata mambo ya kunizuia. Lakini siku zingine unaweza kuwa na nafasi ya kutulia, uko na nafasi ya kufanya mambo yako. Yaani mpaka hata unashindwa sasa nifanye nini saa hii. Lakini ikifika siku ya Mungu ndio mambo ina pile up, ina pile up, ina pile up, ina pile up, ina pile up. Hiyo saa ya maombi kisha hiyo mambo inaondoka. Unafikiria huyo ni Mungu? Huyo ni Mungu analeta hiyo mambo. That's a weapon. Unakosa fare Jumapili. Kuna wakati nilikuwa nakosanga mpaka fare Jumapili ya kwenda kanisani. Na siku zingine zote nimekuwa tuna pesa, niko na balance. Lakini ikifika siku ya ibada ndio mifuko inakauka. Amelenga kabisa hiyo ibada nisihudhurie. But I have something to do because if I continue that way, Bwana asifiwe sana. Si uanze hata kutembea kwa mguu, Mungu akupatange mbele. Kama umeanza kutembea kwa mguu. Sio kama yule jamaa wa Bethesda anasema ati hakuna mtu atanitoa. Anza hata kwenda kwa mguu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, kuna kitu fulani ambako nilijenga kwa neema ya Mungu. Na nilikuwa nasema sina pesa, but nilisikia instruction ikisema anza kujenga. Na nilianza kujenga na 8,000. Nikaanza tu, nikaanza. Wiki nyingine ikifika unaambia Mungu nataka pesa fulani, unaona anaachilia. Naongea kwa watu wale watu ambao unataka kufanya kitu lakini you don't know where to start. Unasema ati nangojea 200,000 nikipata tu hivi nitaanza. Mungu aliambia wana wa Israeli wakati walikuwa wanataka kuvuka Jordani, kaambia Musa aambie makuhani, Joshua aambie makuhani wabebe sanduku la agano na waanze kukanyaga maji, atatengeneza njia. Hakusema ati wangoje maji tengeneze njia. As long as wamebeba sanduku la agano, waanze kufanya nini? Let them step into waters. Wakati walikuwa wanakanyaga maji, je, ilikuwa inapatikana? Wewe unangoja ati mpaka sasa hiyo pesa yote iaccumulate ijae, sasa ndio uanze. Utangoja sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nahisi kuna watu wanataka kuweka mabiashara hapa. Anza kwa neema ya Bwana. Anza kwa uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Utastukia hiyo mradi imekamilika hata bila kujua kwani ilienda namna gani. Hata mtu akiuliza ulitumia pesa ngapi, huwezi sema kwa sababu hujui huko ana pesa cash. Ulikuwa unaanza ukipump in nyingine inatokelea, unaongeza unaongeza mpaka ina accumulate na kuwa kitu kubwa. Usikae chini ati nangoja ati nitumie pesa kutoka USA. Because Mungu anataka umtegemee, na ukitumia pesa imeshikana, utategemea hiyo pesa useme fulani ndiye alinitumia pesa, na Mungu anasema yeye mwenyewe aingie. Wewe unasema ni Mungu alifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia imesema watu watakuwa watu wa kukosa shukurani. Wakristo wengi siku ya leo hata hawana shukurani kwa Mungu. Unajua vizuri kuna siku moja uligojeka ukakuwa karibu kufa. Lakini kusimama tu mbele ya watu useme kuna siku fulani, Bwana asifiwe wapendwa, nimekuja kushukuru Mungu kwa ushuhuda. Mungu aliniponya siku fulani nikiwa kwa kitanda. Hakuna watu watakuwa watu wasiokuwa na shukurani. Kuna hata kama muujiza kamoja kaliko, hata kama ni kadogo namna gani. Kuna mtu anangojea hiyo muujiza kadogo, unaita kadogo, anaingojea kwa hamu na hamu, hamu na hamu imfanyikie, lakini hajaiona. Hata kama ulikuwa umetembea umechapwa na jua, ukachapwa na jua ukaokota 200, that's a testimony. Bwana asifiwe sana. That's a testimony. Wewe unangoja labda uende Kan General ununue gari kubwa, toke nayo huko ndio useme sasa niko na ushuhuda. Watu wa Mungu, tusimame kwanza tuabudu. Inaanza kutoka chini. The Bible sema he who is faithful to small atakuwa mwaminifu hata kwa kubwa. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana akusaidie.